Yanayotokana na mgomo wa madereva. La kwanza ninalowaambia Watanzania ni kwamba nchi yetu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zetu haziruhusu ama mwananchi mmoja ama katika kikundi kuitisha au kuandaa mgomo mahali popote katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni kosa la jinai. Kwa hiyo jaribio lolote kwa dereva mmoja mmoja au kupitia vyama vyao kuandaa au kuitisha mgomo, kupitia kikao chetu cha jana, serikali ya Magufuli imewatahadharisha kutoendelea na maandalizi au jaribio lolote la mgomo kwa sababu litawaletea matatizo, na hayo matatizo si matatizo mengine, ni kuchukuliwa hatua za kisheria. Jana hiyo hiyo tumeelekeza kama serikali kwamba wamiliki wote wa vyombo vya usafirishaji, yawe mabasi, yawe maroli, awe ni mtu mmoja mmoja ambaye hafanyi biashara lakini amemwajiri dereva amuendeshe wakati yeye amekula kishoka anaendeshwa, wote hao kuanzia jana hawahitaji kusubiri kusukumwa na serikali kwa sababu ni matakwa na wajibu wa kisheria. Wahakikishe wanawapa mikataba hao madereva wote Tanzania ambao wameajiriwa, awe ni mtu mmoja, iwe ni kampuni, wawape mikataba na wawape mikataba kabla mkono mrefu wa serikali haujawafikia. Kabla, sababu nimesema hapa kwamba wataenda kukaa kujadili mambo mbalimbali. Sasa kabla ya mkono mrefu wa serikali haujawafikia, wao wenyewe watekeleze hilo kuanzia jana.